Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kisha wote wale unaona wote wale vichaa tu, hawana akili hata moja. Yaani wakiambiwa na yule shoot, unajua nakupiga kweli risasi. Ambia
Sasa yeye mwenyewe ajui kama yeye mwenyewe junki.
da ajui mistari Mwenyezi Mungu hapo. Anaambia wale wakiambiwa piga risasi wanakupiga na yule. Yaani pale wale wanaona kama wanatembea na Mungu wao. Yaani haya mafundisho ya gangster, yani yule unamuona. Da. Anaambia Abdul, usipende hata siku moja kuwa na watu kama wale.
Karibu nao.
Usiwe na watu kama wale kabisa. Basi Msefu tukashughulika pale. Inafika jioni ile sasa saa 11 tunarudi zetu home. Sasa nawaza huyu jamaa huyu nimpelekee ganja au nisimpelekee ganja. Roho moja ananiambia mpelekee utapata hela. Nikasema no sweat, wacha mimi nimpelekee leo bangi Babu Seif.
Kashika skangako.
Nikaenda Dorini Road kule, kuna mshikaji mmoja, sijui sasa hivi kama yupo yule. Tulikuwa tunamuita Bigi. Sio Bigi sana wala nini, au sio bwana?
Wastani.
Alikuwa anafanya fanya biashara Cape Town, nikamchimbukia yule bwana, vipi mimi nataka 4 packet of skunk. 4 packet, nikamwambia utachukua kwa bei gani, bei gani? Nikamwambia wewe utaniuzia kwa bei gani? Akaniambia mimi nigee randi 25. Kwa sababu kila pakiti moja, kwa sababu yeye anajua ile nikienda nayo mjini mimi nitauza kuanzia randi 50 kwenda juu.
Kwa zote hapo. Moja. Juu.
Basi mimi randi ngapi? 25, 25, mimi nikamtia 100. Nikachukua pakiti 4, nikazifunga fresh. Nikachukua kirasketi changu nikavaa, nikazifunga mle, nikaweka na koti, nikavaa rasketi. Kabla sijavaa kwanza nikamshtua Mr. Lee, bwana mimi naenda msikitini. Na aliponiruhusu kwenda msikitini tu ndo nilipotoka sasa na begi langu mpaka kwa wale washikaji. Ndo nikachukua skanka nikaitia mle ndani nikafunga. Basi nilipofunga pale nasema hii sasa safari ya Cape Town, ngoja tukaangalie itakuwaje mavumba. Kweli mimi nikaingia ndani ya ice ile town trip ile mpaka Cape Town. Kufika Cape Town mimi nina kadi. Pale pale Cape Town kuna gorofa mmoja wenyewe tunauita Sanlama, chini ndo yale mabasi ya Golden Arrow yanakaa.
Anakaa.
Alafu ule uwanja pale tunauita paredi, uwanja wa paredi, maana yake kuna bunge dogo pale Cape Town. Sasa wakifanya zile kwata zao za kijeshi wanafanya pale katika ule uwanja, ndio maana tunaita paredi pale.
Ule uwanja.
Basi kuangalia hivi nikatafuta call box nikachomeka kadi ile kaka telecom. Akapokea. Nikamwambia, Michael, yeah, who are you?
Okay.
Nikamwambia Ras Kadjole. Yes, yes, my brothers. What is happening? Nikamwambia, I'm in Cape Town. Telling me where I'm going to come. Anambia, come in Loop Street up. Yani kutoka ile Long Street kuna mtaa unaitwa Loop Street. Sasa niende nao juu.
Juu.
Niende nao juu. Nasema mjomba, mbona ananipeleka sehemu sielewi. Kweli naomba Babu Seif, mimi nikapita pale pale nikaingia Short Market Street, nikatokea Long Street, nikatembea nayo Kakunja, nikaingia Loop Street, napandisha zangu juu.
Juu.
Kumbe vile ninavyopandisha Babu Seif, Kumbe tokea niko pale Cape Town nashuka kwenye ice, kuna gari ikawa inanifuata, lakini mimi sina mawazo nayo ile gari.
Inakufuata.
Katokea Long Street, Loop Street. Sasa Kuna sehemu nimekaa, unajua nyumba za kule inakuwa ni gorofa, lakini watu hawatembei barabarani, wanatembelea humu ndani ya hizi nyumba hizi, alafu haya ndo maduka.
Nyumba.
Utembei barabarani, utembea hivi chini huku gorofa limekaa, nyie mwatembea humu. Wamejenga kwa ajili ya wakati wa mvua nini, watu wanatembea mule.
Wanatembea.
Sasa mule mule ndo imekuwa njia siku zote, na ndo plani yao walivyojenga kule mjini. Sasa mimi natembea mle ndani, kuna sehemu kuna nguzo, nikawa nimesimama nimeegemea nguzo. Sasa katika ile kuegemea nguzo, inaenda saa moja moja na kitu Babsefu hiyo. Nimeegemea nguzo hiyo, naona Opel nyeupe imepita, imekwenda za kuiangalia hivi, nasema hii Opel isije kuwa wazee hao. Hiyo imekwenda imeniacha.
Imekuacha.
Nikasema ngojea niame hapa, nirudi zangu mtaa wa chini Cape Town kama kwa juu, kwa sababu si nishakuwa lub, niteremke hivi. Basi nilipoteremka huku chini vipi, yaani natokeza kwenye ule mtaa tu wa kona, ile Opel imesimama ng'ambo kule ya barabara. Yule mjomba ananiambia, ananyoshia vidole hivi, yaani kishanjua kwamba mimi nauza skanka.
Kwamba
Sasa kama anabahatisha ananiambia nataka pakiti mbili.
mbili.
Usefu sasa nikasema hii, yani hapa ningekuwa na phone, solar phone ningepiga hapa kumjua Michael kwa.
Yuko wapi?
Ananiambia kama nikasema no sweat, acha niwauzie hawa. Nikaenda tata, nasikia kama mtu kabonyeza lock, akafungua mlango wa nyuma, nikaingia mle ndani.
Wa nyuma.
Kafunga ule mlango wa nyuma. Funga mle mlango wa nyuma, wote wale ni madoskolombo. Unajua doskolombo? Wale Wahindi weusi. Mweusi lakini nywele Muhindi. Wote wale Wahindi weusi. Akanambia want two packet of skunk man. Where you gonna get it? Yaani nitaipata wapi?
Nitapata wapi?
Utuonyeshe skanka utaipata wapi? Nikamwambia hapa kama mnataka skanka twendeni Woodstock. Anaambia far away Woodstock man. We want here Cape Town. You know, you have somebody to buy skanka from him. We want to skanka. Nikamwambia let's go garden. Kuna pale Cape Town kuna Biotic Garden, ya? Hiyo Biotic Garden imepandwa miti yote duniani unayojua Babsefu. Miti yote ya duniani.
Mpaka mpugupugu upo.
Sijui mimi hapo miti yote ya duniani yani iko dozen pale ile miti, alafu imebandikwa kibati na mwaka uliopandwa, au sio? Na umepandwa pale umewekwa kwa ajili gani na una faida gani?
Kwa ajili gani?
Yaani wameandika pale yote ile miti ukitembelea imebandikwa bandikwa. Ushaona Babu Seif? Nikamwambia twende pale. So when we get there we get skanka. Nikamwambia yuko mtu pale. Mimi nikenda pale nitapata skanka nitakuleteni. Kaniambia okay, let's go. Kateremka na ile gari kutoka kule tukaizunguka ile garden. Sasa mimi ninazo mimi ganja, lakini wale siamini.
Waamini.
How much a packet? Nikamwambia packet is $100. $100? Yeah, we want two packet. Kanitolea ile randi 200, wakanipa ile mkononi kabisa, yani ninunue alafu niwaletee.
200 waletea.
Basi nikamwambia hapo hapo stop man. Ndio hapo waliponipa hela sasa. Alafu nilipokaa katika ile gari, ile rasketi yangu sikuivua, nimeegemea tu kama hivi, nimekaa nayo mgongo.
Mgongoni.
Basi kufika pale nikafungua, wakanitolea loki, nikatoka, nikaingia mle garden. Nikasema hao niwape bangi hao au nikimbie? Nikasema haiwezekani nikimbie makastama, ngoja niwape bangi hao. Basi nikarudi. Najifanya nimeshazitoa huko, au sio? Najifanya nimezikunja kunja na gazeti zuri naja nazo. Kuniona naja tu akabonyeza, nikatoa loki nikaingia mle ndani. Ah, you get it? Nikamwambia I get it.
Vikapandishwa, nikawapa ile bangi. Kuwapa ile bangi wakafunua. It's nice skunk, man. Yeah, this is a strong one. Naambia, yeah, the strong one. Naambia, okay. No, nasikiliziana. Sasa mimi nimekaa katikati kama vile gari yako bwana. Watu huku, wewe umekaa huku dereva na huku. Sasa kile kiti cha nyuma, yani nimekaa kwenye kiti cha katikati pale, nimeshika hivi naangalia hapa.
Alafu na katikati kitabu cha nyuma.
Kanusa una huyu kanusa. Nikanambia, you know who talking with him? Nikamwambia, I don't know. You don't know. All the time we are with you, but you never know who you talking to. Yani muda wote uko na watu lakini hujawajua wakina nani unaongea nao. Nikamwambia sijawajua. Akanambia basi huu usiku wa leo sitakuonyesha ni kwamba leo wewe hutorudi nyumbani mpaka kesho asubuhi, utatembea na sisi usiku mzima. Walivyoniambia hivyo tu nikajua hawa polisi hao. Walivyoniambia vile tu Babu Seif kichwa kikanicheza. Polisi hao. Yule dereva yule akanitolea kikadi ile kanipa. Nitoa kikadi mnaona from Johannesburg Scorpion Service. Polisi wa upelelezi hao. Mtu mbili, yani huwezi kuamini Babu Seif. Da. Pale pale nikachoka. Naomba unajua aliniambiaje?
Eh.
Naambia you think you are clever than us. Anaambia wewe unafikiria wewe mjanja kushinda sisi. Sisi tulijua kwamba wewe bangi unayo. Lakini wewe unajifanya unaenda kuchukua kwa mtu nini? Sisi tukuangalia tu. Lakini sisi tunajua bangi unayo. Na umo kwenye begi unayo bangi nyingine. Give me that bag. Nikavua nikawapa. Kwa hiyo napekua nakuta zile pakiti mbili. Ananiambia si unaona? Sisi tuna muda mrefu ile ambayo tunakuangalia tokea unashuka ndani ya ice. Sisi tunakuangalia. Lakini ile siku kupaelela tumekuangalia uko vipi. Lakini wewe unajua sisi umetudanganya kwamba nini, lakini wewe unayo bangi. Basi na zile mbili nao wakachukua Babu Seif.
Na hela
Hela hawajaniambia, wakachukua na zile bangi. Wakamwambia sasa leo tunakwambia sisi usiku wote tutakuwa na sisi. Naomba basi ule usiku wote Babu Seif. Tukija pale Cape Town police station, train station inatoka gari tunakwenda mpaka Salt River huko, gari inazunguka, tunapita University of Cape Town, tunakuja Sea Point. Tunakwenda wanaita Table View huko kwa wazungu. Yaani usiku wote Babu Seif nimezunguka nao wale jamaa usiku wote.
hujalala.
Roho hapo linanipiga ile mbaya. Wale jamaa wana kila kitu mle ndani, wana ma Red Bulls nini wanaku. Lakini mimi nimekaa kimya mpaka bangi wamenyonga wanavuta mle ndani.
Nakunywa.
Navuta bangi kabisa, mimi nacheki hivi naona wametengeneza bangi wanavuta. Nimezunguka nao ule usiku wote mpaka ile inakuja saa mbili mbili sasa asubuhi ile. Ndio tunatoka Sea Point sasa huko, au sio bwana eh?
Mm.
Umeshakaa kuna sehemu kuna baa huko, umeshakaa ile saa 10 10 mpaka ile saa 11 ndo tunatoka kule tunakuja Cape Town Police Station.
Mm.
Anaambiaje yule mjomba?
Mm.
So now you going to know who we are. Naona ile gari inaingizwa pale police station Cape Town.
Mm.
Chini, yani ile police station Babu Seif iko chini.
Mm. Mm.
Juu ni taxi rank.
Mm.
Yani ice zinapotoka kote location hapo ndo zinapokuja kuteremsha watu.
Mm.
Basi nikaingia nao mpaka mle ndani. Ananiambia get out, get out. Nikatoka mle ndani ya gari na kibegi changu, lakini bangi wanazo wao.
Mm. Wanazoa
Basi vile walipotoka huku na mimi nikaja huku nyuma ya gari huku Babu Seif. Naona kuna mabegi mawili mawili.
mawili.
Hivi virasketi vidogodogo napo viko viwili. Sasa nimekuja kule kwenye buti, kama kule kwenye buti lako naangalia hivi.
Eh.
Ananiambia carry it. Oh, you know what you carrying? Nikamwambia I don't know. Akafungua zip.
Zipo.
You can see. Mimi mwenyewe Babu Seif kwanza alirudi nyuma. Yaani bunduki ziko kama 7 hivi.
Kwa nini?
Kuna uzi gani kile kimashine gani kidogo, sijui kuna bunduki, kuna risasi mle ndani kibao. Nikafunga ile begi, akafunga ile begi, nikamwambia take it. Nikalichukua ile begi nikalibeba. Akanipa krasketi kidogo ile moja nikabeba. Na yule mmoja sasa, mmoja naye akabeba ile begi kuu.
Kubwa.
Na yule mwenzie yule akamsaidia kile krasketi, ndio tukaingia mpaka pale police station. Nikamwambia Let us go inside. Mimi nikaingia nao mpaka ndani kule, wakaingia mpaka kwa ofisa wao, nikaweka ile begi pale chini. Kumbe wamerudisha silaha, wamekuja kuziweka pale. Asubuhi wakitoka huko kwa walikolala, wakija kwenye zamu yao wanakuja kuchukua zile silaha tena, wanaingia kazini. Wakafanya shughuli zao pale, wakakabidhi, wakachukua bunduki ndogo ndogo, kila mtu akatia bunduki mbili mbili. Bwana kaburu mbaya, bunduki mpaka hapa ipo kukaa hapa, bastola kaweka ya huku, kaweka ya hapa, kajifunika vizuri. Yule ofisa anauliza, Who is him?" Anambia, "He's our friend, man. Don't worry about him, he's our friend." Kasaini pale, wakasaini, ambia, "Let's go, man." Natoka nao sasa, twarudi kwenye gari. Yaani mimi mawazo yangu yote najua naenda kuachwa kituoni.
Gari kituoni.
Yani nimeingia nao mpaka humu. Ah, mimi sitoki Babu Sefu. Nitatoka pale counter tena naona, ai, natoka kweli nje. Hao tukaja zetu mpaka kwenye gari, nikaingia tena kwenye gari. Hao gari wakapiga reverse. Waniuliza, "So now where you going now?" Nikamwambia, "I'm going in Woodstock." "Woodstock?" Nikamwambia, "Yeah." Nikamwambia, "Let us go, I'm going to leave you there." Basi nikaja nao mpaka Woodstock pale Salt River. Nikafungua mlango, kaambia, "Okay brother, take care. You can't be a wanaambia, you can't be clever than us. We are clever more than you. So be careful. Kuwa mwangali."
Kwa mwangalifu.
Baba Sefu. Da, wanaondoka na ile gari, naona du, hii kiboko hii. Sasa hapa nitaenda, nitarudi kule kwa Mr. Lee nende kazini au nirudi nende nikalale?
Nao na usingizi top. Na zile hajakupa hela zile.
Na hela hii nyingine hakunipa hela, wame zile mbili tu, wamenipa zile zile mbili randi 100 100.
Nakupa zile randi 100. Na mama urudishe mtaji wako kama kawaida.
Nimenunua mimi faida yangu 100, sio? Mara nasikia peji anaita ile asubuhi tena yule yule Michael.
Ah.
Kuiangalia Michael. Ah, pale pale nikaenda petrol station nikachomeka kadi nikawa naongea naye. "We, yesterday night I waiting you long of time in Lube Street." Naambia, "Hey, brother Michael, don't argue. I was get with the police." "Yeah, man Kajole, they get you." Naambia, "Yeah. Where in Lube Street?" Namwambia, "Bwana, mi usiku wote ulioneo mi polisi wamenikamata." Ananiuliza wapi? Naambia Lube Street kule ambako umenielekeza we.
Wewe.
Anaambia, "Da, man Kajole, I don't have nothing to telling you." Nikamwambia, "So now if I'm coming with the ganja, mimi ndo